Zangu, umasikini wa nchi hii haujasababishwa na Mungu. Na hii biashara ya kwenda kanisani mnaukemea umasikini, Mungu anachukia, ameniambia niwaambie. Umasikini haukemewi kwa jina la Yesu. Umasikini unaondolewa kwa bidii na maarifa na kazi. Mnakwenda kanisa, Baba, katika jina la Yesu tunafunga roho ya umasikini, toka toka. Mungu anasema maboya wale, funga CCM man.
Tafsiri ya umaskini ambayo imejaribu kuoneshwa au kusemwa na wapinzani Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenye mkutano huo wa Karatu wa kwanza unaashiria mambo makubwa mawili. Moja, kwamba upo umaskini kwa kweli uliokithiri sana kiasi ambacho mtu anaweza kuwa sehemu yoyote ile akatazama hali hiyo, kwa mfano kwa muktadha huu kwa kutumia ndege au helikopta aliyokuwa nayo na kuweza kuona hali ya umaskini. Na hii inaelezwa tu kwamba mtu akiwa juu labda kwenye eneo kama hilo alilokuwepo au eneo jingine Tanzania, ni rahisi zaidi kuona hiyo picha ambayo kidogo ni ya kiumaskini kuliko kuona picha ya utajiri. Na hili kwa kweli linaonesha mazingira ambayo ni magumu kwenye uchumi wetu. Lakini sehemu ya pili, bila shaka ajenda zao za kujaribu kutazama siasa ni kama sasa zinabadilika. Wanajaribu kutazama zaidi juu ya hali ya maisha ya watu, na kwa hiyo kauli hiyo unaweza ukaitazama kama mabadiliko ya kifikra kwamba sasa swala muhimu kwa watu ni juu ya uchumi wao, ni juu ya hali yao ya maisha, na hilo wameweza nafikiri kujaribu kulionyesha, na si jambo ambalo ni jipya kwa sababu tu wameliona wamelisema. Ni kama hoja yao inajaribu sasa kutafsiri mambo ambayo yako kwenye vitabu, yako kwenye tafiti moja kwa moja. Safari hii wanajaribu kuyatazama na kujaribu kuyasema. Kwa hiyo ni tafsiri ya moja kwa moja ya hali yenyewe ya mambo hapa nchini, na labda tutaendelea kutazama na kuona ni yapi ambayo yatakuwa yakiibuliwa kwenye shughuli hizi.
Tutaacha kupanda helikopta baada ya siku 22 kutoka leo. Ni riski kubwa kuwa hewani. Nyie mnaweza mkafikiri tuna enjoy, hatu enjoy. Unaangalia chini unaona mbali, unasema hivi ikiwa hapa itakuwaje hapa? Si atakuja kanisa mchungaji bana ametwaa na bwana alitwaa, itakuwa hii. Sasa sijui nimwambie mwenyekiti na umma nisiingie. Lakini tunaushinda hiyo hofu ya kuwa angani masaa yote, kwa sababu tufike tupeleke message itakuwa na msaada katika nchi. Mheshimiwa Lissu huyo hapa, Mheshimiwa Mbowe huyo hapa, mwenyekiti amekaa jela, ameitwa gaidi. Huyu sio maskini, anaweza akasimamia biashara zake. Lissu huyo hapa kapigwa risasi. Mimi mwenyewe nilikimbia nchi, mimi nilimsomea ramani yule boya Freeboard. Mimi nilikimbia, sio kukimbia kifo ni noma. Mimi nilisikia sauti, Lema, mchukue mama na mtoto uondoke naye uende. Wewe ukisikia sauti ya Mungu inasema hivyo unabaki? Unafanyaje? Yusufu mwenyewe alisikia story ya kutoka kwa Mungu kwa Yusufu, mchukue mama Mariam na mtoto uende mpaka Misri, ukae huko mpaka nitakapokuita. Yusufu alibaki. Alifanyaje? Herode alipokufa akafanyaje? Sasa Yusufu, mchukue mama na mtoto urudi katika nchi yako. Yule aliyekuwa anaitaka roho yake ame. Na mimi nimekaa kando nikasikia, Lema, sikie mama na mtoto. Lema, ulimwona malaika kabisa? Nilimsikia anasema kirohoni kwamba yule alikuwa anatafuta roho yako wewe Lissu na mwenyekiti Mbowe hayupo, yuko Chato, rudi nyumbani. Tuko hapa leo tunafanya kazi. Tumepita kwenye changamoto na majaribu mengi. Tumepita kwenye changamoto ya ushawishi wa pesa, wa ushawishi tuuze heshima zetu. Tumekataa kwa sababu tunaona Haki ya kupigania kizazi chetu. Tunaomba sana msione tumekuja kufanya maigizo hapa, mtuone tunamaanisha biashara ya kubadilisha nchi hii, tutoke katika hali mbaya inayotukabili katika taifa hili.